Nyenge, shika pia kamera. Shika kamera, tayarisha haya.
Leo ni siku ambayo tutaandamana kupinga maeneo yetu kuchukuliwa na walanguzi.
Au sio?
Katika siku kama ya leo hatuwezi kulikubalia hili swala. Wanafunzi wa chuo cha Kiislamu leo wameamua kuandamana. Kipunga! Kipunga! Unalichukuliaje hili swala la majengo yaliyokuwa yanajengwa katika eneo la chuo cha Kiislamu kubomolewa?
Au sio? Usema hivi kwa sababu ile eneo sio la hawezi mtu kuja na taarifa maalum, lazima atoe taarifa ndio apate.
Kwa maana hiyo misingi ya kisheria haijapitikana kupata ruhusa ya kujenga ile eneo.
Ndio maana tumebomoa na hawajengi tena hapa. Na kidada mtu mtu hapa, au sio fresh?
Tumemkamata mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Rashid Shahamisi akizungumzia kuhusiana na maeneo yao kuchukuliwa. Na tunaye mwanafunzi mwingine Hamisi Mdonge. Unazungumziaje hili swala?
Yaani swala hili tunavyoliona limetuchukiza, tumechukiza. Sisi kama ni wanafunzi wa CCK hatuwezi kukubali kuona swali hili. Tunanyanyaswa kila siku katika maeneo yetu. Jambo hili tumekasirishwa na tumeamua kuvunja ukuta huu kwa sababu maalum ya kutoa funzo ili wanajamii wa watu kutunyanyasa.
Labda kama imechukuliwa misingi ya kisheria kujenga hii eneo, mtazungumziaje pamoja na walimu wenu?
Misingi ya kisheria haipo. Hatuna taarifa yoyote sisi kama wanachuo wa CCK kwamba pana sheria au pana kitu ambacho serikali kimeweka au kimewapa vigezo cha ya kujenga ile sehemu. Lakini kutokana na kwamba hapana taarifa na tumechukua uamuzi huu, ndio maana tukabomoa.
Sehemu yoyote inakuwa inajengwa panakuwa na kibali maalum cha serikali. Je, serikali italichukuliaje hili swala?
Basi kama hivyo basi hiyo serikali yenyewe nayo pia ina makosa. Serikali ina makosa kwa sababu haiwezekani kwamba watu wape vibali wakati wenyewe eneo hilo hawajawapa ruhusa hiyo, hawajathibitishia kwamba wale watu wamewapa kibali cha kujenga ile sehemu hii.
Ndiyo, naam. Na unazungumziaje hili swala? Hapana, nakimbia. Kijana, unalionaje hili swala kuchukua uamuzi kwamba
Yes. Sana kwa sababu hawa wanachukua eneo bila kutarajia, na eneo hili hawajui mipaka yake, kumbe hili eneo la kichuo. Wanapotarajia vyuo wajenge kwa manufaa yao, lakini ile eneo bado hajalipatia mwafaka wake.
Naam.